Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi leo hii Septemba 13, 2024 imekutana na wadau wa uchaguzi ikiwa ni maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa wa Singida na sehemu ya mkoa wa Dodoma na mkoa wa Manyara. Katika mikutano hiyo, makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Mbaruk Salim Mbaruk, pamoja na mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama Kuu Mheshimiwa Asina Omar, wanaeleza.
Mzunguko wa tano wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura utajumuisha mkoa huo wa Dodoma katika halmashauri ya jiji la Dodoma, halmashauri ya wilaya Bahi, Chamwino na Kongwa. Mkoa wa Manyara katika halmashauri ya mji wa Mbulu na wilaya ya Kiteto na Simanjiro. Mkoa wa Singida ambapo uboreshaji utaanza tarehe 25 Septemba 2024 hadi tarehe 1 Oktoba 2024, na vituo vitakuwa vinafunguliwa saa 2 asubuhi na kufungwa saa 12 jioni.
Mfumo wa teknolojia hii ya BVR hutumika katika kumtambua mtu na kumtofautisha na mtu mwingine kwa kuwa utahusisha uchukuaji wa alama za vidole vya mikono, picha na saini na kuzihifadhi kwenye kazindata ya wapiga kura. Hata hivyo, tofauti na mwaka 2015 na mwaka 2020, uboreshaji wa daftari wa mwaka 2024-2025 utatumia teknolojia ya BVR kits zilizoboreshwa kwa kuwekewa programu endeshi ya kisasa zaidi. Vile vile BVR kits zitakazotumika zimepunguzwa uzito, ambapo zitakuwa rahisi kubebeka na kufanya zoezi la uboreshaji wa daftari kuwa rahisi, haswa kwenye maeneo ya vijijini ambapo watendaji hulazimika kubeba vifaa kwa umbali mrefu.
Wakizungumzia takwimu kuhusiana na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, mkurugenzi wa uchaguzi Bwana Kailima Ramadhan pamoja na mkurugenzi wa huduma za kisheria Bwana Sulemani Mtibora wanaeleza.
Hiyo ni kwa nchi nzima. Kwa mkoa wa Singida tumetarajia kuandikisha wapiga kura wapya 216,944. Hii ikiwa ni ongezeko la asilimia 26 wapiga kura wote walikuwa na daftari kwa sasa kwa mkoa mzima wa Singida ambao ni 848,456. Hivyo tume inatarajia baada ya ukamilishaji wa daftari kwa mkoa wa Singida na mambo yote yakienda sawa, kama na haya makisio yakienda kuwa sawa, tutakuwa na wapiga kura kwenye daftari kwa uchaguzi 2025 1,065,403. Aidha, idadi hii kwa maana ya nchi nzima na kwa mkoa wa Singida inaweza kuongezeka au ikawa isiongezeke, kwa sababu pengine kuongezeka kuna wale ambao walikuwa na sifa za kuandikishwa 2019 kujitokeza, na kuna wale ambao wana sifa hawataweza kujitokeza. Tunasema haya ni makisio. Kama tukienda kama ilivyo, basi tutapata wapiga kura kwa mkoa wa Singida milioni 1.6 na kwa nchi nzima milioni 34 kwa ajili ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani kwa mwaka 2025, Mungu akituweka hai.
Dodoma tunatarajia nini? Tume inatarajia kuandikisha wapiga kura wapya 455,000. Kwa hiyo hawa ndo wapiga kura wapya wanaotarajiwa kuandikishwa Dodoma. Hii ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 34 ya wapiga kura 1,327,829 ambao wapo kwenye daftari hivi sasa katika mkoa wa Dodoma. Hivyo tume inatarajia baada ya kuandikisha mkoa wa Dodoma itakuwa na wapiga kura 1,777,838 kwa mkoa wa Dodoma. Hiyo ndo idadi kamili ya mkoa wa Dodoma ambayo tume inatarajia kuandikisha.
Kwa upande wa wadau wa uchaguzi waliohudhuria mikutano hii wana maoni haya.
Nashukuru katika mkutano huu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika kuboresha daftari la uandikishaji la kudumu. Nashukuru sana kujifunza mambo mbalimbali yanayoonyesha kwamba kwa vyovyote vile kutakuwa na ongezeko la idadi ya waandikishaji, kwa sababu Ya elimu ambayo tutaenda kuitoa.
Kutokana na semina ambayo tumepewa siku ya leo na huu mkutano wetu, napenda kutoa rai kwa vijana wenzangu, kwa sababu kweli ni kwamba hapa mkoani Singida vijana tuko wengi, na kupitia sisi tunaweza kutoa elimu kwa watu wengine ili kuwaonyesha kwamba kuna umuhimu gani wa sisi kwenda katika vituo vyetu vya kupiga kura ili kuhakiki majina yetu na katika uboreshaji wa daftari la wapiga kura.
Ikumbukwe kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inaendelea na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, na kwa sasa maandalizi yanaendelea kwa ajili ya uboreshaji kwa mkoa wa Singida na kwa baadhi ya sehemu ya mkoa wa Dodoma na mkoa wa Manyara. Kauli mbiu inasema kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.